Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV? Popote ulipo, leo nataka nikujuze au nikufahamishe kuhusu zao la mianzi. Najua wengi wenu wanajua kuwa mianzi ni kwa ajili ya kutengenezea pombe, na kwa wasiojua pombe inayotokana na mianzi inafananaje, basi ni kimiminika chenye rangi ya maziwa hivi, kwa jina la kikwetu kwetu wanaita ulanzi. Okay, basi leo nakupa mchongo mwingine kabisa kuhusu zao la mianzi, kwa sababu mianzi sasa ina thamani sana nchini China na barani Asia kwa ajili ya kutengenezea samani au furniture, urembo wa ndani ya nyumba, biashara ya carbon na pia ujenzi. Na nchi kama China wanatumia mianzi kwenye ujenzi kama mubadala wa nondo, lakini wanachanganya na teknolojia nyingine. Usije ukachukua mianzi ukajenga ghorofa lako kwa mubadala wa nondo, utaharibu. Na kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la mianzi Ratan Inbara, inasema shamba la mianzi lina uwezo wa kuhifadhi tani 401 za carbon kwa hekta. Sasa basi, mianzi haitokunufaisha wewe tu mkulima, bali serikali nayo itanufaika kwa kuuza carbon katika soko la kimataifa. Na kwa miaka michache baadaye, Tanzania inatarajiwa kuingia kwenye idadi ya nchi duniani ambazo sehemu kubwa ya ukuaji wa uchumi wake itategemea zao la mianzi ambalo kwa sasa lina uhitaji mkubwa kwenye soko la nje. Na wataalamu wa misitu wanasema zao hilo linaweza kustawi mahali popote nchini Tanzania. Hapo sasa kinachotakiwa wewe kuchangamkia fursa mapema kabisa kabla mambo hayajachanganya, hasa wale ndugu zangu wa maeneo ya nyanda za juu kusini, watu wa Iringa, Njombe, Mbeya na maeneo mengine yote Tanzania. Mchongo ndo huo hapo, na kama ulivyosikia hapo awali, mianzi unaweza kulima sehemu yoyote, unaweza ukapanda na ikaota vizuri kabisa, na sio nyanda za kusini tu. Okay, ulikuwa nami Judith Jimmy. Usiache kuweka komenti yako hapo chini. Wewe ulikuwa unauelewa gani kuhusu zao la mianzi au mti wa muanzi? Pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio ya kila siku.